So we did conduct in the 5 hospitals, our 4 main hospital, Moi Hospital, Mwatate, chairperson, and all program leads. We have the sub-county QI, CHLTs who are TOTs on matter of QQ, quality service delivery at their level. So there is assistant, there was a T as a member and the chairperson of a board, of the hospital board.
Thank you. Other than Mwatate Sub-County. They get a certificate plus a trophy.
Sisi mambo yetu sana sana ni yale ya kushindana kwa mambo ambayo yako very negative. Unakuta publicity ya hospitali iliharibiwa kabisa, na ilianza kuharibiwa hata mimi baada ya kupata uongozi, baada ya wiki moja ile ya kwanza tayari wale walianzisha campaign walianza kuongea masuala ya hospitali. Tunasikia hata mwingine kiongozi tena mkubwa anaenda huko vijijini na kuambia watu, oh, ati haizi enda Moi, naye mwenyewe hataki wa nini, ashawahi kwenda. Mimi mwenyewe governor naendaga Mwatate Sub County Hospital na nikiwa referred ndio niende Moi Hospital, lakini ana incite wananchi huko kwa chini. Yeye sahii hajui kwamba yeye kule juu serikalini yeye ndio anaweza tutetea kwa SHA ianze kulipa mahospitali inunue madawa kwa haraka.
Mfumo wa FIF na SHA, zile pesa ambazo tumeweza kukusanya, tumejaribu sana ku improve all those areas, na tunasema hii ni kwa sababu pia tumegundua ule mgao wa kaunti ambao tuko nao hawezi kutosheleza yale mahitaji ambayo tunahitaji. So pia tumejaribu sana kuangalia ile public private partnership, na kupitia hiyo tumejaribu as a hospital, tuliandika proposal na tukapewa grant ya 40 million ambayo sasa inatujengea a modern maternity theater na newborn unit.
Ufadhili wakati mwingine huisha. Ni muhimu kwamba county ichukue jukumu la mbele ili iweze ku maintain zile gains ambazo tumekuwa nazo kwa miaka hizo 4 ambazo tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Na ningependa kushukuru sana Taita Taveta kwa sababu ya leadership ambayo wameonyesha. Tumejua kwamba wako tayari kuendeleza hii fight against HIV ili watu wa Taita Taveta uambukizi wa HIV upungue, mambo ya TB tuangamize TB kabisa na tuhakikishe kwamba watu wetu wanaishi vyema.